Juma.
Niambie baba.
Maana kumekucha, tuko vizuri?
Ya, tuko vizuri kama kawaida.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri kama unavyoona. Sisi ma champion tuna celebrate hapa. Nimemsikiza ndugu yangu Miraji mara moja. Amekisifia kikosi leo, amesifia Yanga, ameongea wasifu lakini umemponza kusema ukweli.
Umemponza vipi?
Unajua kwa wenzetu hawa
Wenzenu kina nani?
upande wa kikeni, umeona bwana, kuna maneno yakiwa against sana yanakuwa na ukakasi kwa upande wao. Kwa sababu wasifu waliotoa kwa Yanga ni kweli sahihi kwamba sisi ni Wamarekani, hatuna rafiki wa kudumu, hatuna mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kipumbavu. Ukituzingua tunakuzingua, ukitupa faida tunakupa faida. Umeona bwana? Lakini kwa Keta amletea athari kwa wenzake hao na
Athari gani? Athari gani?
astaki ni hatari mwenyewe anajua na wewe unajua. Kwa sababu wao unajua washagawanyika. Akina Dr. Mohamed, akina Kisugu, akina nani, kila mtu kimpango tofauti kama na sisi.
Kila mtu kashika tawi lake.
Sisi letu hili ukizingua mtu mmoja tunadili na mmoja, unatujua Yanga sisi. Umeona bwana? Kwa hiyo wanaposema sisi wa Marekani ndio maana wanasema yuko sahihi. Alafu Mugabo nimekwambia mpe kahawa huyu. Kwa walioyaongea. Lete maneno ya mpira sasa.
Sawa. E bana, Yanga imemtambulisha kocha mpya. Romain Folz, raia wa Ufaransa, na msimu uliomalizika alikuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Afrika Kusini. Una matumaini na matarajio gani na kocha huyo?
Kwanza nikufahamisha kitu kimoja. Yanga sisi matarajio sio kwa kocha sana kwa sababu tuna quality player ambao sisi ndio inautubeba. Ukiangalia tumechukua mataji kwa kipindi hiki tumefukuza makocha hao ambao watatu. Lakini still kikosi hakijayumba wala hakijatetereka. Aliondoka Gamondi, watu wakasema tumekosea tu, tupo kwenye kliki Gamondi mechi mbili tu yametokea, iliongelewa mengi, lakini mwisho wa siku tumechukua mataji. Kwa hiyo quality player ambao Yanga ako nayo ndio inaongea. Ndio maana nilikwambia mwanzo hata Yanga ile unipe mimi, umeona bana, napata mataji. Addition walioifanya mwaka huu unaona hao wanashtuka sasa. So umeona amemsifia Conte huyu, umeona bana, kwa sababu assessment anafanya engineer, hakuna hata mwaka mmoja alikosea. Tangia engineer tuko naye pale mpaka mara mwisho tunakosa ubingwa, anasema mwaka huu mkikosa ubingwa niulizeni mimi. Engineer alikuwa anakosea? Kwa hiyo kwenye assessment ya wachezaji Yanga hajawahi kufeli katika hilo.
Kwa hiyo kocha Folz una matumaini naye makubwa na Yanga itaendelea kushinda makombe na unaamini kwamba atawapeleka kwenye kile ambacho mnakihitaji kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Yes, of course tutampa ushirikiano kwa aina ya wachezaji ambao wako pale, basi tutampa support kubwa na inshallah taala tutapata mafanikio.
Wachezaji ambao tayari wamesajiliwa mpaka sasa, matarajio yako kwao yakoje?
Matarajio mazuri kwa sababu ukiangalia pale ukichambua mchezaji mmoja mmoja na quality yake ambayo uko nayo, unaona kabisa kuna kitu ambacho Yanga na kitarget mwaka huu. Lakini kikubwa zaidi ni mashindano ya nje kwa sababu ndani tena hatuna mpinzani. Umeshanielewa eh? Kwa sababu tushaonja matarajio ya nje, tumeshaingia finali Confederation. Kwa nini sasa hivi tusifike finali CAF, tusifike finali na kuchukua taji? Kwa hiyo assessment kubwa tunaifanya kwa ajili ya nje. Kama alivyoongea ndugu yangu hapa, amemsifia Soa, target yao kubwa kwamba ni nje, lakini na sisi Yanga target yetu kubwa ni nje. Kwa sababu kama mafanikio tushayapata, tunataka tufanikiwe zaidi kupitia Engineer Hersi.
Hivi ni kwa nini kwenye kipindi cha usajili akisajiliwa mchezaji wa Kitanzania haionekani kama ni mchezaji amesajiliwa, lakini mchezaji anaweza akasajiliwa kutoka nje ya nchi, hata mtu amfahamu, hajawahi kumuona, hajawahi kumsikia, ikaonekana ni bonge moja la usajili?
Iko hivyo, lakini pia ni somo kwa wachezaji wa ndani. Kwa sababu gani? Wachezaji wa ndani wanatakiwa kwanza kujituma, kwa sababu tuna mifano mingi hapa, wachezaji wa ndani walikuwa wazuri, walivyopata majina wakaja wakadrop. Akina Jason Tegete kipindi hiko, umeona tuna reference nyingi za wachezaji, kwa sababu majina yanapanda afu baadaye yanashuka kwa sababu ya ule ustaa ule. Wachezaji wa nje ukiwachukulia kama akina Fiston Mayele, Kalala Mayele, walikuja kufanya kazi na kazi imeonekana, that's why wamepanda. Kwa hiyo ni somo kubwa kwa wachezaji wa ndani wanapokuwa wakubwa kulinda kipaji chao, umeona bwana, na kukidominate, mwisho wa siku kuja kuwa wakubwa. Kulikuwa kuna Faisal Salum, unakumbuka bwana mdogo, umeona bwana, mambo yaliyotokea Yanga unayakumbuka. Sasa hivi tena kuna rumors ya kurudi, wewe unakimbilia hela ya nyingi kwa wakati mmoja, wakati hela ndogo ya kila siku ni nzuri ambayo inaku kipindi kile Faisal ana compete na Aziz Ki, kama unakumbuka, ilikuwa combination kubwa nzuri sana, huku mchezaji wa ndani huku wa nje, mpaka kuna watu walikuwa wanaonekana bana, mnamnania wa Aziz Ki kwa sababu wa nje mnaacha mzawa, kwa sababu wa nje anajituma. Kwa hiyo hapo umenikumbusha, ni somo kubwa kwa wachezaji wa ndani, wajitume wafikie malengo kama ya kina Mbwana Samatta. Yeah.
Na kwa usajili wa Offen Chikola, unaona unaongeza tija gani kwenye kikosi cha Yanga? Au ndio ile kwa sababu amewafunga unasogeza hapo?
Hapana, kuna sajili Yanga tuliingia mchomo, lakini additional ambazo tunafanya, nimekuambia hatujawahi kukosea, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Tuna benchi la ufundi lililo bora.
Umeona bwana? Kwa hiyo kinachoongezeka Yanga sio cha kukibeza. Simuelewa. Kwa hiyo ameonekana huyo mchezaji ataleta mchango mkubwa sana kwenye timu. Ni winga unaomsema huyo Chikola. Kwa hiyo hata left footer. Kwa hiyo utauona mchango wake. Yes.
Na kwa usajili ambao unafanyika, maboresho kwenye benchi la ufundi, unaamini Yanga itaendelea kutawala soka la Tanzania mbele ya vigogo Simba, Azam, Singida Black Stars?
Nimekwambiaje? Kwanza hao wengine sio vigogo.
Eh?
Umenielewa? Hao wengine sio vigogo kwa Yanga sasa hivi. Kwa sababu nakwambia, kwa sababu tulisema dabi imefutika sasa hivi.
Hadi Simba sio kigogo?
Umeona bwana? Dabi na Simba tulifuta, tukahamia na Azam, yaani wote wamekuwa vibonde kwetu.
Hebu ngoja kwanza hapo kwenye dabi ya Simba na Yanga imefutwa. Alafu dabi ya Yanga sasa hivi ni Azam.
Yaani wale competition wetu ambao wanatunani hatuna sasa hivi. Simba
Dabi ya Simba na Yanga imekufa.
maana yangu unajua nini?
Ngoja kwanza, dabi ya Simba na Yanga imekufa.
Usinipigishe shoti hapo mnani. Maana yangu kwamba competition hakuna kama ile ya zamani. Si umenielewa?
Kati ya Simba
Tulikuwa na Simba umeona bana, ilikuwa inaitwa dabi ambayo unaona kindaki ndaki. Lakini sasa hivi hamna. Tukawa tukamia na Azam. Nao hamna, wote kwetu wamekuwa mchekea. Kwa hiyo labda tuangalie timu za nje.
anang'oa pale Simba.
Nakwambia wewe utaona hawa wasemaji wadogo wadogo wa Simba wanaongea ongea watu wanaropoka, lakini kwenye nyoyo zao wapo tayari kufa kuliko kukutana na Yanga. Mimi nakwambia wapo tayari kufa kuliko kukutana na Yanga. Na hichi ndio injinia alichokuwa anakitaka. Injinia anakuja Yanga aliwahi kutuambia itafikia hatua hawa watatuogopa. Ndio hii sasa hivi tunaona wanatuogopa. Na sisi ila tunawaambia bado hatujamalizana nao.
Nataka nini tena?
Bado hatujamalizana nao. Haiishi mpaka ishe. Hatuwezi kufunga usajili haujachukua.
Si umesema mshachukua mmoja?
Bado wa pili. Ujue kuna kitu kimoja, hata kwenye bahari. Kwenye bahari Masanja, samaki mkubwa anakula samaki wadogo. Si ushaelewa? Samaki mkubwa anakula samaki wadogo. Na kwenye vilabu hivi, vilabu vikubwa vinawaonea vilabu vidogo. Kwa hiyo Yanga ni klabu kubwa, lazima muonee klabu ndogo. Kwa hiyo hawa Masanja usipate nao shida. Sisi tunawajua tofauti wanavyotujua. Sisi sasa hivi kilichobakia wanachama wa Yanga ni kitu kimoja tu, kulipia kadi tu. Uongozi wanafanya wanachokitaka. Sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu uongozi wetu, Mungu awajalie. Basi kazi wanaifanya vizuri kabisa.
Sawa.
Na tunawaomba bodi ya ligi wasibadilishe ratiba ya ngao ya jamii.
Haitobadilishwa.
Tunawaomba. Sababu lazima kutakuwa na maombi. Sisi tunajua kuna baadhi ya timu itapeleka maombi kimya kimya.
Ratiba isogezwe mbele.
Isogezwe mbele. Isogezwe mbele, bado hatujajiandaa vizuri. Tunaenda kuwapiga tena, baki tubaki mara 10.
Sawa na Solo.
Asante.